We have become a pariah state. Extrajudicial killings imeenda mbali sana. Na mnakumbuka juzi tu, we have even allowed foreigners to come and kidnap other people in Kenya. Muliona wataki wanne wakishikwa, wakikidnapiwa mchana kama polisi wanajua kuwa hao watu wamekuja kukidnap. Kenya is losing its nationhood. And it's because of our political leaders, starting with William Samoei Ruto. We cannot allow our country to be run like a pariah state. People have to follow law and have to obey the laws. Polisi kuanzia wafunzwe jinsi ya kuua waandamanaji wenye hawana hatia na kuwashika watu wenye wanafikiria wanapinga serikali. Wamesahau kazi yao ya kushika wahalifu. Kazi yao sasa ni kukidnap wenye wanapinga serikali na kuua wale watu wenye wanaona wanapinga serikali. Ya pili, nitaongea kuhusu hii political alliance inaitwa Azimio. Nataka kumadvise mtu anaitwa Kalonzo Musyoka. Unapoteza wakati katika hii Azimio la ujinga. It is about time we should move out, muanze kuform a political force which will face Ruto in 2027. Raila is wasting your time. Already watu wengi hawajui. There is a political formation that is in the offing. Na mulisikia juzi Joho akiongea Mombasa wakati alikuwa ameenda katika hafla ya KEWOPA. Alikuwa amesema nini? Kuwa watahakikisha kwamba watu wa ODM wako ndani ya serikali hii katika siku zijazo. Which means there is already a political formation between William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga. Now Raila, please, you cannot be the opposition leader, you cannot be at the same time ukuwe African Union chair, at the same time ukuwe sijui nini. Please, wachana na kiti ya opposition, upatie wale watu wenye wanaweza kuiendesha ili wachunge serikali.
Malizia.
Ya tatu na ya mwisho, nitaongea kuhusu hii political formation ya Raila in case Raila fails.
Kindly, kindly.
Already Raila has lost his face value. What is the perception of Kenyans today of Raila? Raila is a failed revolutionary who has gone to sleep with the enemy. Yu amepewa kitu. So unafikiria ni Mkenya mgani sahii anaweza amini Raila? Raila akianguka ati akuja tuambie Ruto ni mbaya. Juzi yeye mwenyewe ndiye amekuja akatuambia ati Adani ni mzuri. Atarudi akuja tuambie ati Adani ni mbaya akianguka huko. I don't believe kwamba Raila has any more political value. If Raila fails at African Union, tafadhali aende nyumbani, awachane na Wakenya so that Kenyans can start a new political era.
Asante.
Asanteni sana.